Wa habari tumewaita hapa ili kusudi kupitia kwenu maelezo ya Tanzania. Takriban wiki mbili zilizopita tuliwaeleza juu ya mipango yetu ya kuanzisha upandikizaji wa uloto au bone marrow transplant ambayo tulisema tutaifanya katika hospitali ya taifa Muhimbili Upanga na hapa Mloganzila, na tuliwaeleza kwamba kwa kuanza tuna wagonjwa watano. Ni furaha kubwa sana kusema kwamba wagonjwa wote watano wamefanyiwa kwa mafanikio na leo tunawaleta mbele yenu. Tunashukuru kwamba tumeweza kuanzisha hii huduma, na hii ni mwendelezo wa huduma ambazo tumekuwa tunaanzisha katika hospitali ya taifa Muhimbili ambazo hapo zamani wagonjwa ilibidi waende nje. Sasa ni nini ambacho tunakiangalia? Kama alivyosema mtaalamu, hizi huduma kwanza zinahitaji uangalifu na zinahitaji uwekezaji. Na nipende kuishukuru serikali ya Tanzania ya awamu ya sita kwa kuwekeza kupitia Wizara ya Afya, ambao wametuwezesha kupata vifaa na wametuwezesha kutayarisha wataalamu ambao leo wamefikia hapa. Lakini pia niwashukuru washirika wenzetu katika kuanza hii huduma, na sio kwamba ni jambo la aibu. Katika kuanza hii huduma tunahitaji, licha ya kupeleka wataalamu kusoma kule, tunahitaji pia msaada wa mwanzo kwa wenzetu ambao wamekuwa wanaifanya hii huduma. Mipango yetu ni kwamba Januari tutafanyia wagonjwa wengine kama sio watano, wanne au sita, kwa sababu hapa tuna vyumba sita, ili kusudi tuendeleze, kwa sababu wagonjwa wapo na tunaendelea kuwatayarisha. Kwa hiyo nia kubwa ni kuhakikisha kwamba hii huduma inakuwa endelevu, na hawa ni Watanzania kawaida. Huyu ametoka Njombe.
Hii huduma ya bone marrow transplant imekuwa ni ndoto kwa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ni huduma ambayo ni muhimu sana kwa wagonjwa wa saratani za damu na magonjwa mengine ambayo sio saratani kama selimundu na aplastic anemia. Kwa awamu hii ya kwanza tumeanza na wagonjwa watano, wote wana multiple myeloma ambayo ni aina ya saratani ya damu inayoshambulia plasma cells. Tunashukuru Mungu kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya upandikizaji uloto ambao unajulikana kama autologous bone marrow transplant au autologous stem cell transplant. Hii huduma ni kubwa sana na ina complications au ni ngumu kuifanya kutokana na maandalizi yanayotakiwa, lakini pia inahitaji uangalizi wa wagonjwa wa hali ya juu sana, na lazima uwe umejipanga kuwa na vifaa vinavyotosha, madawa ya kutosha na utaalamu wa kutosha, especially kwa wataalamu wanaotoa hii huduma. Kwa hiyo tunajua kwamba hata kwa nchi zingine ambao wanasikiliza watajifunza kutoka kwetu. Sio huduma rahisi, inakuwa na changamoto nyingi, unahitaji kujiwekeza sana especially kwenye vifaa, kwenye ICU ambayo inatumika kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu sio ICU ya kawaida, ni vyumba maalum ambavyo vimeandaliwa kitaalamu. Vina hewa inayoingia kule imechujwa, vina positive pressure, vina maji yanayotumika kwenye hivi vyumba yameandaliwa kitaalamu, yanapita kwenye UV. Kwa hiyo sio kitu kirahisi. Unahitaji pia dawa za aina nyingi zingine ambazo hazipatikani hapa nchini, lakini imetulazimu kuziagiza kwa haraka kwa msaada wa serikali pia kuhakikisha kwamba zinafika kwa wakati na kuhudumia wagonjwa wetu ambao wameweza kutoka salama baada ya hizi wiki mbili.
Naitwa Fadhili Hatibu Mdagano, ni mkazi wa Njombe, mjasiriamali, nina umri wa miaka 36. Nilianza kusumbuliwa na mgongo mwaka jana mwezi wa kwanza, nikawa nimeenda kwenye hospitali ya General Dodoma kwa ajili ya physiotherapy, lakini baadaye nikaenda kufanya MRI hospitali ya Benjamini Dodoma, ndipo nikaanza kugundulika na viashiria vya multiple myeloma. Nikapewa rufaa ya kwenda hospitali ya Muhimbili na Moi.
Kwa nikaenda Moi kwa ajili ya operation, nikafanyiwa operation ya mgongo. Baada ya hapo nikaanza kuhudhuria matibabu ya multiple myeloma katika hospitali ya Muhimbili, ambapo nikawa napata tunasema chemotherapy, ila pia na nikapata mionzi katika hospitali ya Ocean Road kwa sababu nilikuwa nimeonekana pia na plasmacytoma, kitaalamu wanasema ni uvimbe ambao unasababishwa na hiyo multiple myeloma. Pia nikaambiwa na madaktari wangu kina Dr. Stella, Dr. Mbonea, wakaniambia pia nitatakiwa kupandikizwa uroto au kufanyiwa bone marrow transplant, ambapo kwa muda huu ilikuwa bado haijaanza. Mpaka kufikia mwezi wa 11 tayari ikawa huduma ipo tayari kuanza. Kwa hiyo mimi nikawa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa transplant au kupandikizwa uroto. Kwa hiyo ni mgonjwa wa kwanza katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, ila tukumbuke kuwa huduma hii kwa sababu ni ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, kwa ni mgonjwa wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kupandikizwa uroto. Na nawashukuru madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili wote wa oncology, wa hematology na timu yao nzima pamoja na wauguzi kina Sister Marcelina na wengine wote. Ila pia shukrani za dhati kwa uongozi wa hospitali ya taifa Muhimbili kupambana kuhakikisha huduma hii imeanza. Ila pia shukrani za dhati kwa serikali kwa sababu ndio baba ndo mama na ndo ambao wamesababisha hii huduma imeanza kufanyika. Ni furaha kwetu kwa sababu tumefanyiwa watu watano na nashukuru Mungu mpaka sasa tumetoka na tunaendelea vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliofikia.